Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, kama tunavyojua kwamba swala la uchaguzi lilikuwa linaendelea pale Mlimani City kwa habari ya wajumbe wa Chadema kumtafuta ni nani atakayeweza kushika nafasi ya uwenyekiti katika awamu inayofuata. Na matokeo yameweza kutoka na tumeona jinsi ambavyo Bwana Freeman Mbowe alivyoweza kushindwa kwenye hicho kinyang'anyiro na hatimaye akaweza kuthibitisha hata kwenye ukurasa wake wa Twitter na akaandika maneno haya yafuatayo. Na nukuu maneno ambayo ndugu Freeman Mbowe ameweza kuyaandika katika ukurasa wake wa Twitter. Nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa Chadema wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama. Haya ndiyo yalikuwa maneno ya Bwana Freeman Mbowe ambayo aliweza kuiandika katika ukurasa wake wa Twitter akimpongeza ndugu Tundu Lissu kwa nafasi ambayo ameipata ya kuwa mwenyekiti mpya wa chama cha Chadema. Ndugu msikilizaji, endelea kufuatilia kwa karibu habari zetu tunazoendelea kuzitoa, tuweze kukujulisha pale ambapo mwenyekiti wa chama cha Chadema atakapoweza kutangazwa rasmi na nini kitakachojiri baada ya hapo. Karibu.